Ninaziona kwa wasanii ambao wamenitangulia na wengine wa karibu na ni wakubwa, watu ambao niko close nao, naona wanayopitia kwa kukosa kazi.
Kama zipi?
Akidependi muziki tu, kuna changamoto. Kuna wakati anakosa mpaka hata pesa ya kupanda bodaboda, afu star. Nashuhudia hayo kwa macho yangu na mastaa wengi tu ambao niko close nao ambao siwezi kuwataja. Kwa hiyo najikuta labda alitoa ngoma hit.
Kwa hiyo maana yake kwamba mziki hauna pesa.
Muziki una pesa, lakini kusustain pale juu, kuendelea ku maintain game pale juu, kuwa pale kwenye mainstream. Ukishindwa alafu ulikuwa tu kazi yako ni mziki tu, I say ni unaweza uka become frustrated kwa sababu mwisho wa siku lile jina lishakuwa kubwa tayari, wewe ni star, hutaki kutembea kwa mguu, unahitaji uishi maisha ya kistar, na atanionaje, jamii yote nakujua, alafu huna pesa. Tunaelewa vizuri. Na ukishakuwa star, star yoyote anahitaji pesa. Ustar ni nini? Wanasema ustar ni mzigo, wanasema mzigo wa mwiba, kitu kama hicho.
Ukiubeba unaumia.
Unaumia. Na sasa unaubebaje? Lazima kidogo uwe na kazi nyingine, sababu na washauri hata wasanii wenzangu wengine. Yaani kama unaimba muziki uwe hata na duka au hata uwe na chochote kingine ambacho ajiongeze msanii.
Unajua ukisema kazi, sasa hapo labda ajiongeze msanii kwenye vitu vingine, lakini sio kazi, kwa sababu unajua wewe uko tight.
Yes, yeah, kwenye vitu vingine.
Ngoja. Kuna mhenga ambaye alikaa chini akafikiria, akaja na msemo kwamba mshika mawili mmoja umponyoka.
Yes.
Ukikutana naye utamwambiaje?
Mhenga huyo.
Mshika mawili,
Mmoja umponyoka.
Yeye ndo katengeneza huo msemo.
mimi naubadilisha. Mshika mawili hayamponyoki.
Sasa ndio umekutana naye unamwambia nini?
Haya, nimekutana nitamwambia mshika mawili hayamponyoki mtu. Hayamponyoki. Hayamponyoki, akiya manage vizuri tu akaweza kuyaweka sawa, hakuna kitu ambacho kinashindikana. Hakuna kitu kinashindikana.
Ai, bana mwanetu Nyasani ni kama ameamua kugoma, yani kwamba mimi nitapiga kazi, lakini kazi ya music itaendelea kama kawa.
Yeah. Na yeah, of course.
Ai, una
Sawa.
undugu na Jose DJ, au sio? Anakusaidiaje kwenye kupushi kazi zako upande wa Bongo? Tunajua kule ushasema hapo kuna changamoto, media ni mpaka usafiri, uje huku uanze kupambana na vitu vingine kama hivyo. Yeye anakusaidiaje as a brother?
Ananisaidia katika engo tu mbalimbali, katika ushauri, kwa sababu tayari yeye ni mdogo wangu, he's my young.
We ndo mkubwa.
Mimi mkubwa, yeye ni wa mwisho kuzaliwa.
Hapo ni kutii tu.
Yeah, mimi ni, yani yeye ananifuata.
Na ukimwona si ni mdogo tu kabisa.
Yeah, of course, yeah. Mimi ni mkubwa kwake. Kwa hiyo namna gani ananisaidia ni katika vitu vingi, japokuwa nimemzidi umri, lakini tayari yeye kwenye industry yuko muda mrefu, anajua muziki unataka nini.
Yeah.
Ya, kwa hiyo huwa vitu vingi sana ananipa advice. Kuna do's and don't katika game, unajua? Kwa hiyo ananisaidia pia kunipa, I mean, mwanga, nini nifanye, nini nisifanye ili niweze kufanikiwa. Yeah, na vitu vingi vingi sana. Yeah.
Ukisikia do's and don'ts.
Ndio hizo.
Sasa hizo kuna mwingine hizo afikirie, yani kwamba bana do's don'ts, hapana. Mimi bana, mimi nikiamka nataka dude liende, likishaondoka hiyo watu waondoke.
Sasa kuna hizi ambazo watu tunaamini. Yaani tunaamini kwamba Sogi yeye ni mtangazaji yuko redioni pale. Na Sogi ana mdogo wake ambaye anaimba Bongo Flava. Sawa. Kwa hiyo yule mdogo wake anakuwa anajua Sogi kila akiingia atapiga wimbo. Wewe Jose kwa mwaka anaweza kapiga ngoma zako mara ngapi kwenye maredio?
Huwezi amini, katika kupiga ngoma zangu hajawahi kupiga.
Kwani?
Na nikwambie tu kitu, na mimi nafurahia. Kuna kitu wananiambia kwamba you have to stand for your own. Push, push until you are no longer to express yourself. Push yourself. Elewa? The world will know Nyasani. Push yourself. Don't depend me. Mimi nimekuwa hapa Jozi. There was nobody behind or backward my side. Me push, push. When the time reach, yeah, the time will tell kwamba Nyasani nao ni muda wake. Mimi nipo, lakini usinitegemee. Nipo lakini sitaki, kwa sababu nataka ananijenga na namuelewa, ananijenga kwamba nikomae kusimama mwenyewe, kwa sababu ipo siku hata kuwepo.